Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, tunazungumza michezo tukitokea hapa Majaliwa Stadium, lakini kuambia PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na PMBet. Bashiri sasa kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya leli. Mimi naitwa Kaina, nipo na mwalimu wa kikosi cha Namungo Football Club, Mwalimu Mgunda. Na leo hapa naondoka na alama tatu dhidi ya KMC. Ushindi wa mabao 2-1, pengine ameupokeaje na mipango yake ipoje kuelekea mchezo wake mwingine dhidi ya JKT? Mwalimu, hongereni sana kwa mchezo mzuri, lakini pia hongereni leo mmefanikiwa kuondoka na ushindi na alama zote tatu. Hii umepokeaje na pengine mchezo ulikuwa namna gani kwa upande wako?
Kwanza awali ya yote, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hili. Haikuwa kazi rahisi, nilisema toka mapema kwamba tunacheza na timu ambayo ina mahitaji yanayofanana kidogo, japo wenzetu walikuwa wako mbele kwa alama tatu, lakini utaona kabisa kwamba haikuwa mechi rahisi. Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru vijana wangu kwa kazi nzuri walioifanya, haikuwa rahisi. Na la pili ni kuwashukuru wachezaji wangu wa 12 wana Ruangwa ambao wao wamejitokeza na wako muda wote wako na sisi.
Na leo amejitokea.
Kwa hiyo na mimi siku zote wale ni wachezaji wangu wa 12. Kwa hiyo nashukuru sana nao niwape pongezi zao. Na mwisho yote kwamba tunajipanga na mchezo mwingine, ili limeshakwisha, pamoja na kupata matokeo leo kwa mazuri, naamini kabisa kutakuwa kuna vitu ambavyo tuliviona ambavyo vinahitaji marekebisho, na kama kuna mazuri ambayo yamefanyika na ambayo yamepelekea mpaka kupata alama tatu, tuenda kuyafanyia kazi zaidi ili uhakikishe kwamba tunaendelea kufanya vizuri zaidi. Ligi bado inaendelea, ligi ni ngumu. Nilishasema awali kwamba kutakuwa kuna ligi ndani ya ligi. Nafikiri sasa nyinyi mtakuwa mashahidi sasa. Ligi ndani ya ligi imeshazalika na inaendelea.
Ukimaanisha nini?
Ligi ndani ya ligi ni kwamba tayari washajulikana wenye kutaka ubingwa ni wakina nani, na kuna watu ambao sasa wanataka kubaki kwenye daraja, na kuna wale ambao wanaenda kucheza playoff. Kwa hiyo utaona kundi moja ambalo linataka kubaki kwenye ligi na kwenda kucheza playoff ni wengi kuliko wengine. Kwa hiyo hapo ndo kwenye ligi yenyewe nyingine iliyozaliwa ndani ya ligi. Kwa kulitambua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi ya kujiendelea kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye eneo moja kwenda eneo moja ambalo ni salama zaidi yataendelea. Mwisho wa yote nirudie kuwashukuru tena wana Ruangwa, waendelee kuisupport timu yao, naamini mwisho wa yote wote tutakuwa mashujaa.
Hali ya hewa kwako unaizungumziaje? Hali imekuwa ya ukungu mwingi sana, mchezo mpaka kupelekea kusimama, lakini mpaka sasa tunavyozungumza hali ya hewa sio shwari. Haikukupa ugumu wowote kama mwalimu kutazama wachezaji wako?
Ni kweli, lakini yote yani mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hii hali imetokea, hata wenyewe wana Ruangwa wenyewe pia wanashangaa imetokea wapi, lakini ni hali ambayo kila mmoja imemshangaza. Mpira ulisimama kwa sababu hiyo, na sasa hivi umeona tena imerudi tena kwenye hali ile ile tena, lakini yote hayo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tuyakubali tu.
Wewe leo haikukusumbua kabisa.
Vitu ambavyo viko vinatoka kutokana na uwezo wa Mwenyezi Mungu huwezi kuvihoji. Huwezi kuvihoji. Kwa hiyo
Nasema Ruangwa kama Ulaya.
nafikiri leo kama tuko nafikiri kama tuko Spain au tuko Urusi kule chini kule kwenye baridi. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo.
Sawa kocha, nikutakie maandalizi mema mchezo ujao.
Asante sana na washukuru sana, mbarikiwe sana. Salamu alaykum.